Tutakwenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tutakwenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo wazee wangu, ama kwa hakika, wazee wangu, ama kwa hakika tujue ya kwamba sala ni jambo zito sana. Sala si jambo dogo, sala ni jambo zito. Ni jambo zito sana ndugu zangu Waislamu. Sasa ni wajibu wetu. Ni wajibu wetu ndugu zangu Waislamu. Lazima mtu uanzie nyumbani kwako. Muislamu unatakiwa uwe na kawaida. Japo kila siku mara moja. Hutaweza japo wiki mara moja. Hutaweza basi japo mwezi mara moja. Kuwe kuna siku maalum. Siku ya nasa, adini naswaha. Dini ni kunasihiana. Utakapofika muda wa jioni, mmeshakula chakula, mmeshasali isha, kabla ya kulala, kama kuna TV zima, kama kuna redio zima, ita watu wa nyumbani kwako, mkeo, watoto, mfanyakazi wa ndani kama yuko, ita. Na watakapofika uliza, mmetimia? Watasema hatujatimia baba. Fatuma anaosha vyombo. Mwambie hiyo kazi ya vyombo awache. Awache. Baba amesema atafanya baadaye. Aje. Watakapokuja uliza, mmetimia? Wakisema tumetimia, anza kuwaeleza, enyi watu wa nyumbani kwangu nimekuiteni. Jamani, jueni ya kwamba mauti yanakuja ghafla. Mimi ndiyo baba mwenye nyumba hii. Mke wangu ujue kwamba mimi ndiyo mume wako. Lakini Allah anaweza kuchukua roho yangu wakati wowote. Wakati wowote. Mke wangu nikakuachia timu ya watoto hii. Kwa Allah ni jambo dogo sana hili. Si kubwa, kubwa kwetu sisi, lakini kwa Allah ni dogo mno. Mke wangu yatakufika haya. Na wako wenzio wameshawafika leo, wanahangaika katika dunia na watoto ambao timu ya watoto iko nyuma yao, hawajui wapi pa kuwakimbizia. Na we mke wangu, hapana shaka yatakufika, yatakufika tu. Enyi wanangu, na nyie mjue kwamba ipo siku moja mtakuwa yatima. Baba yenu nitatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Allah pia ni jambo dogo. Na mke wangu wewe pia ujue kwamba leo ni mjamzito na tunategemea wakati wowote pengine Mwenyezi Mungu akijalia utajifungua. Si sababu ukafikiria kwamba eti Allah anaweza kukustahi kwa sababu ya ujauzito ulionao. Wenzio wengi wametoweka duniani na mimba zao tumboni, na leo wako chini ya ardhi, tani 7 za udongo zimekuja mpaka kinywani, wamelazwa na viumbe zao, hawajitambui. Nawe mke wangu, hapana shaka yatakufika. Kwa Allah jambo dogo sana hili. Mke wangu, juzi umetoka kujifungua na leo mtoto wetu mchanga yuko juu ya godoro. Elewa mke wangu, si sababu kwamba Allah atakustahi. Allah anaweza kuchukua roho yako mke wangu wakati wowote. Wenzio wengi walijifungua hospitali, baada ya muda kidogo waliondoka akhera, ikawa wamelazwa wakiwa mauti, na mtoto upande wa pili analilia ziwa, anapapasa kwa mama yake kutafuta ziwa la kunyonya, kumbe mama hayuko duniani, ameshaenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapana shaka na wewe mke wangu yatakufika. Mke wangu, mtii Mwenyezi Mungu na mtii Mtume Muhammad. Enyi wanangu katika nyumba hii, kila mmoja atekeleze yale ambayo Mwenyezi Mungu anayehitaji na yale ambayo ametufundisha Mtume Muhammad. Leo nani anafanya hivyo? Nani anafanya hivyo leo? Leo ajabu tumejaa hapa, si ajabu ukamkuta mtu anaswali swala tano nyumbani kwake unaanguka mchiriku na mdundiko. Wake za watu wanaziniwa, viuno vya wake za watu siku hiyo inakuwa kama vile ndio bakshishi, viuno walevi wamekamata viuno vya watu, zina maji ya kunywa. Alafu mtu bwana mkubwa anakuja hapa msikitini anamshukuru Mwenyezi Mungu, sijida kubwa sana. Leo majumba yetu yako hivyo. Leo majumba kiasi watoto wetu wa kike wanavaa suruali. Tuko hapa majumbani mwetu watoto wa kike wanavaa suruali, na sio siri. Anatoka mtoto ndani, baba yake amekaa barazani, ameshika tasbihi inagusa mpaka chini ya busati, mtoto wa kike anapita tena na rafiki yake amevaa suruali, wanakwenda kufanya biashara ya ukahaba. Majumba yetu yako hivyo leo. Leo wangapi watoto wa kike wamekaa barazani, hawana kazi zaidi ya kushawishi wanaume wafanye nao zina mbele ya baba yao. Mara wamemsimamisha Juma, we Juma kaninunulie chips bwana. Alafu we baili sana, hela yako haitoki bwana. We unakuwa baili namna gani bwana? Lete hela hizo wewe. Wewe vipi unafikiri hizo utakufa nazo? Si baba amekaa barazani, na pengine alfajiri kunapofika baba anapewa 500 na 200, anaambiwa ya maandazi. Baba anasema alhamdulillah. Ikiwa hali ndiyo hiyo, tutajibu nini sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa kwa kweli majumba wazee wangu yameharibika, na kila siku tunazungumza. Nyumba yoyote ukishaona wenye nafasi ni wanawake, si nyumba tena, ni balaa.
Nyumba yoyote ukishaona wanawake ndani ya nyumba ndio wenye nafasi. Wallahi nakueleza ndugu yangu, ya ayuha alladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum adwa lakum faakhadharuhum. Allah anasema enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, mjihadhari nao. Mungu mwenyewe amewaumba, anawajua hawa, ndio maana akasema mjihadhari nao. Sisi hatuna tahadhari, hatuna. Ndio maana leo unaweza ukalikuta jitu kubwa hapa likiongea watu wote wanakimbia, lakini likifika nyumbani linashikwa madevu kama beberu. Wewe chekelea tu, watu yanawafika haya. Mtu anashikwa madevu kama beberu asubutu. Na mtu mwingine tushashuhudia sisi, mtu anaambiwa kabisa kama wewe ni shehe huko huko, hapa lazima niangushe mchiriku na mdundiko. Wako watu wanapewa masharti kama hayo, wapo nakwambia. Na mtu anasema basi bwana chezeni, lakini mimi nitakwenda kwa mjomba wenu huko, mimi siwezi kuwepo katika ujinga kama huo. Eti kakimbia mvua kaingia ndani ya maji, yaani anakimbia kuloa kwa matone alafu anakwenda kuloa bwawani. Inna lillahi swala la tutakwenda kujibu nini mbele?